Una uhakika kama iko siku uchumi utarejea kwenye hali ya kawaida. Uongo kweli? Na kwa sababu biashara vitu vimeshuka bei, na kwa sababu na kama iko siku vitarejea, uchumi utarejea, unachotakiwa kufanya hapo ni nini? Kununua. Nunua sana. Maanake una uhakika siku moja uchumi utafanyaje? Utakaporejea uchumi, nikiuza kama nimetengeneza millions and millions of money. Hali ikiwa mbaya, kila mtu anataka kubana fedha zake, punguza wafanyakazi. Ndio reaction ya kwanza. Tigo waliwahi kupata wateja wengi sana uchumi ulipoharibika miaka michache iliyopita. Badala ya kukaa kimya, wao wakapiga kelele. Kupiga kelele, watu wengi sana wakajiunga na Tigo, wakahama kwenye kampuni nyingi. Sasa hivi ukijaribu kuangalia Tigo ni namba 2. Ukiacha Vodacom, Tigo namba 2, Airtel imeshuka chini. Lakini kwa nini unajua? Airtel stop spending. Waliacha kuspend fedha nyingi sana kwenye market. Walikata budget ya marketing. Lakini Tigo wakaongeza budget ya nini? Marketing. Naongea practically kinachotokea. Sasa kilichofanyika hapo ni nini? Wakati wa hali ngumu ya uchumi, increase activity, shout more. Piga kelele, nipo. Wakati wote wamekaa kimya, wewe piga nini? Piga kelele. Wewe unapiga kelele, watu watakuona zaidi kuliko walionyamaza. Si watu hao watatu wamekaa hapa wanauza samaki. Prosper anauza samaki, mtumishi wa Mungu anauza samaki, na kijana Ng'osha anauza samaki. Wote hawa wamepigwa na hali mbaya ya uchumi, wanauza samaki. Mimi na pesa yangu 10,000, na kwenye hali ngumu mtu huwa anachagua sana anunue kwa nani. Sana 10,000 yake, na kwa sababu yeye ana 10,000, yeye mna samaki, yeye ndio king. Kwa hiyo anapokuwa anakuja hivi huwa anawaangalia kwanza nyuso. Nakwambia psychology ya mnunuaji, anawaangalia uso. Sasa akimwangalia Prosper, biashara zake zimeharibika, kwa hiyo amenuna jamaa. Huyu naye kanuna. Lakini jamaa katikati anatabasamu. Yaani ile wewe kuwa na tabasamu peke yake unaonekana uko friendly. Kwa hiyo huyu mtu anakuja moja kwa moja kwa anayefanya nini? Ananunua samaki, anaondoka zake. Prosper atasema si nimerogwa, si nina mkosi, si na nini. Haujarogwa Prosper. Umeruhusu hali ya ndani imekuvuruga mpaka kwenye muonekano wako. Pambana na hiyo hali, increase activity, shout more. Act extraordinary. Usifanye vitu kwa mazoea ulipozoea, lazima uact tofauti. Mwisho, maintain partnership with God. Yaani niliyazungumza yote huko juu, hili ndo la muhimu pengine kuliko mambo yote kule juu. Hakikisha hata kama hali ni mbaya, maintain uhusiano wako na nani? Na Mungu. Mfanye Mungu aendelee kuwa partner wako. God is my number one partner. Ukimfanya Mungu partner, hauwezi kufail. Atakupa ideas, atakupa mawazo, atakupa watu sahihi wa kutengeneza ndoto zako. Make God your partner. Don't lose hope. God is in control. Keep being faithful to him. He will work with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hii ni jambo la muhimu sana. Katika hali ngumu ya uchumi, endelea kuboresha mahusiano yako na nani? Na Mungu. Tolee Mungu zaka na sadaka zako. Saidia wenye dhiki. Kwa kidogo ulicho nacho, wasaidie wenye dhiki. Mungu hatakuacha. Hali hii ngumu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumfanya Mungu partner wako, na kuhakikishia kabisa kabisa utapata mafanikio makubwa wakati wengine wote wanalia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Ndimbo. Mimi ni Mwalimu nafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale DUCE. Ni sehemu ya walimu ambao tunafikiri kwamba elimu imetusaidia sana. Ninaamini na wengine tunafikiri hivyo. Eric, umekuwa ni my inspiration for so long, na nasoma sana vitabu vyako na nina DVD ambazo huwa naangalia kwenye gari almost kila siku na vimenisaidia sana. Kama anavyosema Mwakitalima, nipo sehemu ambapo naamini bila kusoma vitabu vyako na kusikiliza zile DVD possibly nisingekuwa hapa. Inawezekana na wanafunzi wangu mmoja wapo nafikiri amesimama mbele hapo, wanaweza wakawa ni mashuhuda wa kile ambacho nawasaidia shuleni. Ila nina mengi ya kuuliza, na bahati nzuri leo tumekutana, basi nafikiri ile network alikuwa anazungumzia Mwakitalima itaanzia hapa. Ila nilitaka nifahamu unafanya vitu vingi sana. Yani for me ni mtu ambaye ukitizama, mimi sijawahi kukutana nawe physically, this is my first time, lakini sura yako ni kila mtu anaifahamu mjini. Ningependa sana kufahamu siku yako inakuwaje? Yani how is your day starts and ends? For me, napenda sana unavo keep your family. Of course mkeo tulikuwa naye chuo kikuu, yeye alitangulia mwaka mmoja, lakini I can see you guys are coping up with life so excellent. And for me, you are one of the great father. Hebu tuambie sisi ambao tuna familia lakini pia tunafanya, mimi nafanya kazi lakini ni MC, nafanya kazi kwenye shughuli za harusi na mambo mengine, lakini nafanya pia biashara nyingine na vitu hivyo. How is your day? Yaani unacope vipi na all that stuff lakini you keep on kicking on like that? Thank you.
Naomba ni nasikia mwemko. Kwa hiyo nitakuwa nadhani kama naweza nikapoa wakati watu wengine wanaendelea kuuliza maswali. Okay. Kwanza niseme nimefurahi kukutana na wewe, na kama ambavyo unajua kuna sababu ya watu wawili wakukutana. Yaani watu hawakutani bila sababu. Yaani ukiona umekutana na mtu ujue kuna sababu kwa nini tumekutana. Kwa hiyo mimi sijui kwa nini tumekutana, lakini kuna kitu kitatokea huko mbele na nijua. Mimi nimeoa na kweli kabisa, kama nasema uongo, Mungu shahidi yangu, mimi nampenda sana mke wangu na naipenda sana familia yangu. Yaani familia yangu ni kitu cha kwanza. Na why with my family? I want to make them happy. I want to make them feel good. Kwamba we have the best father at home. Na pale kwenye status nimeandika hivi: there is nothing as important as family. There is nothing as important as my wife, as my children, as my mother, and as my sisters, as my church, there's nothing as important as family. Kwa hiyo family is everything to me. Nafanya kila kinachowezekana niwe the best father kwa watoto wangu, the best husband to my wife, the best son to my mother, the best brother to my sisters, the best uncle to my niece. Vitu vya namna hiyo. I do everything. It is very, very hard. Yaani kwa maisha naoishi mimi, I don't know, sijui kuhusu nyinyi, lakini mimi I'm busy kusema kweli. Naomba tu nikubali. Mimi sijui kuhusu wengine, na mimi si kama mimi labda mimi ndio mtu ambaye niko busy kuliko watu wengine wote ulimwenguni, lakini mimi naamini kwamba kwa kweli nina kazi nyingi sana na sina muda. Lakini hata kama sina muda, ni lazima upatikane muda wa familia yangu. Mke wangu yuko pale nyuma, I can't lie, mke wangu yuko pale nyuma na watoto wangu wako pale. Kama mimi naweza kudanganya mbele ya watoto wangu, nitakuwa mtu wa ajabu sana.
Lazima nihakikishe niko nyumbani na sai na watoto wangu jioni. Si mama, nimechelewa kwa sababu hii, lakini lazima nikae nyumbani mezani nile na watoto, nisali na familia yangu. Lazima niwapeleke watoto wangu shule asubuhi. Kwa miaka yote wamesoma. Mtoto wangu yuko pale, watoto wangu wako pale. Kila siku. Si kwamba siwezi kununua, siwezi kulipia school bus, naweza kulipia school bus. Lakini nasema lazima nispend muda na watoto wangu kwenye gari, niongee nao. Wakiingia tu kwenye gari, semina. Kwa sababu wakiingia tunaanza semina. Na washusha getini kwenye gari, naomba na washusha wanaenda shule. That's what I do every day. Miaka yote kijana wangu mkubwa yuko St. Joseph anasoma sasa form 6. Seriously, miaka yote napeleka watoto shule kwa sababu nataka kutengeneza memory kwenye mioyo ya watoto wangu. Children. Wakikua waseme, one day dad took me to Washington DC. One day when I was little, my dad took me to Santa Monica, took me to Disneyland, took me to Universal Studios. See, natengeneza memories. I want to show them kwamba nawapenda. At the same time, I have to work very hard kwa sababu nina majukumu mengi ofisini, lakini siwezi kusahau familia yangu kwa sababu nikiendekeza kazi, by the time nimetajirika, watoto wangu wamekuwa, watakuwa baba hakuwepo nyumbani. Furaha yangu yote itakuwa haina maana. Nitakuwa mtu mwenye huzuni kwa sababu mwanangu kwenye drugs, si ndio? Mwanangu ni mwizi, mwanangu ni tabia mbaya, mwanangu ni mlevi, kwa sababu sikuwepo nyumbani wakati anakuwa. Nilikuwa wapi? Nilikuwa natafuta fedha. Hizo fedha zitakuwa na maana?
Asante. Ni Yusuf Jacob, mjasiriamali. Napenda kumuuliza jambo moja Eric Shigongo. Kipindi anaanza maisha yake au historia yake tunavyoifahamu ni kutoka katika kipindi chake cha mwanzoni huko ilivyokuwa. Sasa swali langu ni kwamba kwa kuangalia watu wengi sana hata walio katika umri wake wanatamani wawe sehemu ambayo wamefikia, lakini bado wako chini sana. Sasa swali langu ni kwamba iwapo Eric Shigongo ungepoteza utajiri wako wote ulionao leo hii, ungeanza na kitu gani kwa mazingira ya leo ya sasa hivi? Asante.
Yaani kama angekuwa anaanza leo, angeanzaje? Angeanza na nini?
Binti kijana anasema ningeanzaje? Swali hili mimi nilimuuliza Manji. Waliosoma kitabu changu wanaelewa. Nilimfuata Manji ofisini kwake. Kuna mswada nao unaitwa the 50 Richest Men in East Africa. Nitakiwa hicho kitabu baadaye, sijajua ni lini. Nilimfuata, swali langu lilikuwa ni moja, nikamuuliza Manji hivi, ukifilisika leo ungefanya biashara gani? Nilitaka kujua kwamba business idea ya sasa hivi ni ipi, si ndio? Sasa huyu ananiuliza mimi nishajua lengo yake ni nini. Si mnanielewa? Huyu jamaa mjanja. Kwa sababu huyu anataka nimwambie hivi, sasa hivi dili ni ili akitoka hapa akapige. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mbaya, si mbaya. If today I lose everything. Mimi naambiaga hivi, huwa namwambia mama kwamba mimi namshukuru Mungu kwa kitu kimoja tu, kipawa. Unajua mimi nimefika hapa kwa kipaji. You understand? Ndio maana naambia wazazi msiwadharau watoto wenu kwa sababu hawafaulu biology na chemistry na nini. Mnawaita majina mabaya kila siku kwa nini? Kwa sababu amefeli hesabu ni mjinga. Hebu lione hili. Si ajabu anajua kupiga kinanda. Mimi bwana nilikuwa napata 30 lakini kipaji cha kuandika kimenifikisha hapa. Kipawa kimenisaidia Prosper. Hakuna mwalimu alinifundisha chochote mimi ninachokifanya leo. Ni karama ya Mungu. What is my point? If I lose everything today, yani nikajikuta sina kitu chochote kabisa, Bakiza nini? Kuanzia hapa kwenda juu. Basi. Yaani kitakachotokea ni kwamba siwezi kukwambia sasa mimi nitafanya hivi. Sawa? Lakini nitaanza kusikiliza kelele zilizoko mtaani. Hivi watu wanalalamika nini? Hicho kitakacholalamikiwa ndio nitakachokifanya. Lakini nikiwa na mtaji mdogo, nitaangalia mambo ambayo ni ya lazima. Duniani hakuna kitu ambacho huwezi kukikwepa kama chakula. Ningeanza na chakula, si mtakula? Kuna mtu hawezi kula huko? Eh? Nitaanza na chakula kwa mtaji wangu nini? Mdogo. Kwa hali ilivyo hivi sasa. Lakini vinginevyo nitasikiliza chaos na matatizo yaliyo kwenye jamii. Hayo ndio nitakayofanyia kazi. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Nafahamu na mnaelewa nimetumia muda mrefu, lakini ilibidi nifanye hivyo kwa sababu nisingeweza kukatisha njiani.